Imani kwa taarifa hii. Daktari kutoka kaunti ya Kisumu wamewahimiza wanawake kufanyiwa uchunguzi wa mapema wa ugonjwa wa preeclampsia ili kupunguza maafa wakati wanawake wanapojifungua. Hii ni baada ya kuripotiwa kuongezeka kwa idadi ya visa vya ugonjwa huo kwa takriban asilimia 25. Ugonjwa huo wa preeclampsia ni mtu anapokuwa na shinikizo la damu wakati wa ujauzito.
Preeclampsia ni hali ya shinikizo la damu mwilini kuwa kiwango cha juu wakati mwanamke akiwa mjamzito. Ugonjwa huu umechangia asilimia kubwa ya vifo vya watoto wachanga na kina mama wakati wa kujifungua.
Is one of the leading causes of maternal mortality in Kenya. The situation in the country is that while we have targets that we have set as a country, we are still way below par in terms of achieving these targets of reducing preventable maternal mortality, which is really mothers dying while they are giving birth.
Madaktari hao wakizungumza katika kaunti ya Kisumu wakati wa hafla ya maadhimisho ya siku ya maradhi ya preeclampsia duniani, walieleza kuwa takriban robo ya vifo vya wajawazito vimesababishwa na ugonjwa wa preeclampsia.
Eclampsia is one of those conditions that are most effectively dealt with through prevention. So while there is treatment to reduce the incidences, I think prevention is the most important way to combat preeclampsia by encouraging women to go for antenatal visits.
About 25% of the women who present to our health facilities will have a pressure that is higher than normal. So once, if it's not managed, then it moves into eclampsia, and that is what causes problem.
Ukosefu wa uwezo wa uchunguzi sahihi imechangia hali tatanishi katika hospitali mbalimbali nchini.
Please visit the health facility before pregnancy. That way, you are able to be given iron, you are able to be given folate, and all this help build the mother so that when she becomes pregnant, then she's able to be healthy to carry a pregnancy.
One of the biggest issues is the lack of capacity to do effective diagnosis of preeclampsia in good time so that women, girls or pregnant women are able to get the treatment they need. The other issue, of course, is the expertise in the lower level facilities. So if women are going to the dispensary and the health center, which is where the majority of them live, it means they might not be able to get the diagnosis they need in good time. So they have to be referred to another facility, which might actually be too late.
Ni wito kwa wanawake wanaopanga kuwa wazazi kuzingatia uchunguzi wa mapema ili kuepuka vifo vya wakina mama wanapojifungua na watoto. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.